Ama suala kuwaheshimu maulama,
Ndugu zangu, tunapozungumza kuwahusu ulama wakubwa, tunapaswa kuwa na adabu kweli kweli, kwa sababu alulamau warathatul anbiya. Huu ni wasia wangu kwa wanafunzi. Na ukimwona shekhe wako anawakosoa kwa njia ya kejeli na kuwafasikisha na kuwabidiisha, yani kuwaingiza katika ufasiki au bid'a, wanachuoni wakubwa, mkimbie huyo shekhe. Huyo si shekhe, huyo ni shehena. Na wako wengi hususan katika mitandao, anayezungumza kumuhusu mwanachuoni mkubwa au imam katika aima ambao ulama wakubwa, achilia awamu, wameafikiana kwamba hawa jawazul qantara. Leo anakuja kuzungumza kama anazungumza na talibul ilm mwenzake, anamzungumza yule, kimbie huyo, firaru min al-asad, atakuingiza katika wailat. Kila nikifika katika mstari huu hukumbuka maneno ya mmoja katika walimu wetu aliposhumu na kunusa harufu ya kuwakejeli wanachuoni kwa mmoja katika wanafunzi wenzetu. Alisimama kwa hasira akatuambia sote, iyyaka thumma iyyaka an tattahima aliman min alulama, kaa mbali sana, tena jieke mbali sana ukasema maneno mabaya yoyote kumhusu mwanachuoni yoyote miongoni mwa wanachuoni.
wallahi katika misingi mikuu ya da'wa yetu ni ihtiramu ulama, na siku zote tunawanukulia watu maneno ya Imam Ibn Asakir rahimahullahu ta'ala. Alikuwa akiwaambia watu katika kitabu chake kile Tabyinu al-Kadhib al-Muftari, Tabyinu al-Kadhib al-Muftari, kitabu mujallad mmoja, nimesahau kuja nacho. Kwambia inna luhuma al-ulamai masmumatun, la, nyama za wanachuoni zenye sumu. Tahadhari, usidande dande na kuzidara nyama za wanachuoni ukawasema zina sumu. Na watu watakiwa warudi kwa ahlul ilmi, na ndio msingi wa da'wa yetu sisi, kibaru ahlul ilmi min ahli sunnah wal jamaa. Katika kila zama, kila zama ina maulama, na wala kutenganisha baina ya ulama wa zama hizi na zama zile, lakini kila zama zina masala yake na kuna mambo yake mapya yanayokuja. Kwa hiyo watu watakiwa warudi kwa ahlul ilmi, walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu. Kwa hiyo kuheshimu ulama ni jambo kubwa kabisa. Zimekuja nusus katika hili. Hapa sitarefusha mazungumzo sana, kwa sababu hili watu wanalifahamu, waliosimama katika da'wa hii wanalifahamu kwamba sisi tunalingania hili, na mwanachuoni fulani kakosea au kapatia. Haya ni mambo yapo, kupatia, kukosea, mambo haya yapo katika Uislamu, lakini ataangaliwa nani kakosea kwa sababu zipi. Je, huyu ni katika wanaopewa udhuru au hapewi udhuru? Lakini usije ukasimama ukazungumza jambo kwa jahili, alafu ukataka kupewa udhuru na wewe umetasaddar tasaddur katika jambo la dini, ukajitia kimbelembele ukuzungumzia dini na hali ya kusoma, hujaifanya itikani misingi ya dini. Ukikosea tutakulaumu sana. Si kila kitu utakuwa unakifanyia itikani. Kama vile wewe unavyozungumzia makundi haya na watu tofauti, inaonekana jambo usilolifahamu ukafanya tasaddur katika jambo hili bila kufanya bahthi, lazima ulaumiwe katika hili. Usitaki kupewa udhuru kama anavyopewa udhuru al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad na wengineo, ukaona ni chaka la kujificha. La, unapozungumza bila ya ilmu na wala basira katika masala, ukafanya tasadduri katika jambo hilo kabla taahul, yudhammu alayka na dhumuk, tutakusema vibaya katika hili ili urudi katika usawa, na ili mwingine asifanye jura katika jambo hilo. Suala jingine ambalo amelizungumza mwanzo kabisa, anasema
Nasema maneno haya ndugu zangu kwa sababu mimi ninakereka sana kwa nafsi yangu Napowaona vijana wanafunzi au hata mashekhe wanakaa wao wanawadogosha na kuwaona ni watu wadogo, wanazungumza utadhani hawana maana yoyote. Hawa watu wamekuja kutuharibia dini, akina Shafi'i na Malik na Ahmad ibn Hanbal. Ukifika utaona watu yani anakunywa kikombe chake huku anazungumza maneno ya kuonyesha kwamba hawa watu kumbe tunaweza tukasema yoyote tu kuwa usu wao. Zile elimu zao hazikuacha athari yoyote kwetu.
Sasa asema kuna watu wanasema mimi nafuata alkitab.
Au kuna watu wanasema bwana, mimi nafuata alkitabu wasunna ala fahmi salaf, nafuata kitabu na sunna za Mtume kwa ufahamu wa salaf, wa wale waliotangulia wale. Maneno mazuri sana, na ndio imekuwa kama mtego hivi wa kuwatega watu na kuwakufurisha wengine kwamba hawafuati kitabu wala sunna wala kwa mtizamo wa salaf. Ukisema maneno haya ni sahihi, na kila Muislamu anapaswa afuate kitabu na sunna, tena kwa maono na maoni ya wale salaf waliopita. Sasa tunauliza swali, salafu ni akina nani ambao wao wamefahamu vizuri aya za Qur'ani kisha wakafahamu vizuri hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama sio hao tuliowataja?
Sasa nauliza, asema hivi, nauliza swali, salafu ni kina nani? Akaendelea na maswali yake. Lakini hapa nataka kuchukua hii nukta kwamba kuna hawa watu wanaosema sisi tunafuata kitabu na sunna ala fahmi salaf, yani salafu salih. Asema huu wameweka kama mtego wa kuwakufurisha watu. Sisi tukisema jamani, tufuateni kitabu, tufuateni sunna, na tufuate dini kwa ufahamu wa salafu salih, yeye anakutafsiri kwamba huu ni mtego. Sisi tunaosema maneno haya tunasema kimtego tu, twawatega watu ili wakikataa tuwakufurishe. Maana akubainisha kwamba amewakusudia. Sio kusudi nyinyi, nakusudia wale. Angesema kwamba mimi nakusudia kundi fulani. Maana wanaosema tufuate kitabu na sunna ala fahmi salaf salih ni sisi. Sasa kama kuna wengine walikuwa wanawakusudia, ilikuwa ni haki kuwabainisha ili wasiingie wale wasiokuwemo, ambao hawamo wasije wakaingia katika maneno yako na katika dhana za watu, na wale waliokuwemo baki wamo katika maneno yako. Lakini maadamu umeleta kwa ujumla na lengo ni kufanya talbisi, kuwatatiza watu na kuwakimbiza watu na kufanya tamthili, kuwakimbiza watu na da'wa salafia, basi sisi tunalijibu jambo hili kwamba maneno uliyozungumza si sawa, kwa sababu sisi katika da'wa yetu na tumefanya daura mbalimbali, semina mbalimbali Unguja, Dar es Salaam na kila mahali, tukizungumzia suala la ubaya wa Muislamu kumkufurisha Muislamu mwenzake bila ya dhambi, bila ya hatia. Na tumeandika makala maalum za Kiarabu na Kiswahili na tukazisomesha katika daurati mbalimbali na semina mbalimbali. Sidhani kama wewe jambo hili ushawahi kulifanya kwa akwali na misingi ya Ahli Sunnah wal Jamaa kuhusu suala madhahira mbaya ya takfiri. Mimi sijasikia kwa sababu si mfuatiliaji wa mihadhara yake wala durusi zake, si mfuatiliaji, sijai kumsikiliza kama alivyozungumza jana. Tangu miaka hiyo nilipokuwa niko Mombasa, na yeye Mombasa hajahamia Unguja, ilikuwa baadhi ya siku katika baadhi ya Ijumaa nikienda pale msikitini kwake pale Barsheba nikisikiza hotuba zake, miaka hiyo, miaka zaidi ya 25 iliyopita nyuma. Lakini baada ya hapo mimi si mfuatiliaji wa darasa zake. Sasa sijui pengine amelizungumza jambo hili, lakini nakwambia kama wewe umelizungumzia jambo hili la ubaya wa takfiri kwa misingi ya Kiislamu na mambo wanayofanya makhawarij na watu waovu mbalimbali wanaokufurisha Waislamu bila ya hatia na kuwatia kwenye ukafiri, kama umelizungumza fahasan, lakini kama maneno yako ni haya kutupatupa na wakataka kuwatuhumu wasiokuwa katika hili, qad asata wallahi.
Umefanya makosa makubwa na umefanya vibaya, na hakuna wa kumdhuri na nafsi yako. Lakini sisi tunukuu maneno ya wanawachuoni kuhusiana na jambo hili kwamba haifai mtu kumkufurisha Muislamu mwenzake bila ya hujja, bila ya dalili, kuna vigezo. Haina maana kwamba Uislamu ni kama kabila, hata ukifanya vitu hukufuru. La, kuna vitu ukivifanya utakufuru. Al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala katika maneno aliyonukuliwa akiyasema, anasema lillahi ta'ala asma'u wa sifatu jaa biha kitabuhu wa akhbara biha nabiyuhu ummatahu sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina na Allah ana sifa. Majina hayo na sifa hizo, majina yamekuja kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na ameyaelezea mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuelezea umma wake. Wala yasau ahadan min khalqi llahi qamat alayhi alhujja radduha, wala hapati nafasi, haiwi nafasi mtu yoyote katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala nafasi ya kuyakataa. Hakuna nafasi hiyo, hapewi nafasi yoyote kuyakataa maneno haya na kuyarudisha. Lianna alqur'ana nazala biha, kwa sababu Qur'ani imeteremka kwa maneno hayo, kwa asma wa sifat zimetajwa ndani ya Qur'an. Wa sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alqawlu biha, na imesihi kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuyasema maneno hayo, fima rawa anhu al-udul, katika zile habari ambazo wamezipokea watu waadilifu kutoka kwake. Fa in khalafa ba'da dhalika ba'da thubuti al-hujja alayhi fahuwa kafir. Imam Shafi asema yoyote atakayekhalifu baada ya hayo, baada ya kumthibitikia hoja, basi huyo atakuwa ni kafir. Fa amma qabla thubuti al-hujjati alayhi, ama kabla ya kumthibitikia hoja juu yake, fama'dhurun biljahl, huyo ni mwenye kupewa udhuru kwa sababu ya ujinga. Lianna ilma dhalika la yuqdaru bilaqli, kwa sababu kuyajua hayo, elimu ya hilo haiwezekani kupatikana kwa akili, wala birrawiyati walqalbi walfikri, wala nukaffiru biljahli ahadan illa ba'da intihai alkhabari ilayhi. Imam Shafi rahimahullah ta'ala, maneno haya Imam Ibn Qayyim ameyataja kwenye Ijtimau Juyush al-Islamiyya, na Imam Adh-Dhahabi Ash-Shafi'i ameyataja kwenye kitabu chake Al-Ulum, akayanasibisha maneno haya kwamba Imam Shafi rahimahullah ta'ala amesema maneno haya. Maneno kama haya yamenukuliwa na Imam Ibn Hazm katika Al-Fisal, fasaha annahu la yukaffaru ahadun hatta yablughahu amru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imesihi kwamba mambo yalivyo hata kufurishwa yoyote mpaka imfikie yeye amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman balaghahu falam yu'min bihi fahuwa kafir, yule ambaye atamfikia na hakuamini basi huyo ni kafir. Akaeleza fa in balaghahu wa sahha indahu, ikiwa hiyo amri imemfikia na ikasihi kwake. Fa in khalafahu mujtahidan, akikhalifu amri hiyo kwa ijtihadi, hali ya kuwa ni mujtahid, fima lam yatabayyan lahu wajhu alhaqi fi dhalik, katika kile ambacho haikumbainikia yeye, haukumbainikia yeye wajhi wa haki katika hilo, fahuwa mukhti'un ma'dhur, huyo ni mwenye kukosea tena mwenye kupewa udhuru, ma'jurun marratan wahida, ni mwenye kupewa ujira kwa mara moja. Tusema hao wetu wasema hivi, hata maimamu wale mnatutumu kwamba sisi tuwafuata wao wasema hivyo hivyo. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa juzuu ya 12 ukurasa wa 500 mpaka 501 anasema, wa idha urifa hadha fatakfiru al-muayyan min haula'i al-juhali wa amthalihim bihaythu yuhkamu alayhi bi annahu min al-kuffar la yajuzu al-iqdamu alayhi. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, itakapokuwa limefahamika hili, basi kumkufurisha mtu fulani maalum miongoni mwa hawa wajinga na mfano wao kwa sifa ambayo atahukumiwa juu yake kwamba yeye ni katika makufara, hilo halijuzu kuliendea illa baada an taquma ala ahadihim alhujjatu risaliyya, Isipokuwa baada ya kusimama kwa mmoja wao hujja ya kirisala ya kiutume, allati yatabayanu biha annahum mukhalifuna lirusul, ambayo kwa hoja hiyo itambainikia kuwa wao ni wenye kukhalifiana na mitume. Wa in kanat hadhihi almaqalatu la raiba annaha kufr, yajapokuwa maneno haya hayana shaka kwamba ni ukafiri. Wa hakadha alkalamu fi takfiri jamii almuayyanin, na kama hivi yanakuwa maneno katika kuwakufurisha watu wote wenye kuainishwa. Ma anna ba'd albid'ati ashaddu min ba'd, pamoja na kwamba bid'a nyingine ni kubwa zaidi kuliko baadhi kuliko nyingine. Wa baadhi almubtadi'a yakunu fihi min, akaendelea mpaka sema wa in akhta asafalaysa li ahadin an yukaffira ahadan min almuslimin, anasema haifai kwa yoyote kumkufurisha yoyote katika Waislamu. Wa in akhtaa wa ghalita hatta tuqama alayhi, hata akikosea mpaka isimame juu yake hujja, watabayana lahu almahajja, na ibainike kwake njia. Waman thabata imanuhu biyaqinin lam yazul dhalika anhu bishak, na yule ambaye imethibiti imani yake kwa yaqini kwamba huyu ni mu'min muslim, basi haitaondoka imani hiyo kwake kwa kutia shaka. Pengine Muislamu ukatia shaka, bal la yazulu illa ba'da iqamati alhujjati wa izalati ash-shubha. Haya ni maneno ya wanachuoni wetu. Kadhalika katika kitabu chake hichi Majmuu al-Fatawa kwenye juzuu ya 10 ukurasa wa 372 anasema fa inna nusus al-wa'id allati fi al-kitabi was-sunnah, hakika maandiko nususi za makamio zilizokuja kuwatisha watu fulani fanya kufuru fi nar, kadha, nususi kama hizo katika kitabu na sunna zilizoko katika kitabu na sunna, wa nususi al-a'imma, na nususi za wanawachuoni zilizokuja bitakfiri wa tafsiq, zilizokuja kuelezea kukufurisha na kutia kwenye ufasi, wa nahwi dhalik, na mfano wa hizo au mfano wa hayo, la yastalzimu thubuta mujibiha fi haqqi almuayyan, hazilazimu, hakulazimu kuthibiti ule muktadha wake na mujibi wake kwa haki ya mtu fulani, illa idha wujidat ash-shurutu wantafat al-mawani'u, isipokuwa zikipatikana shurut na vizuizi vikakosekana. La farqa fi dhalika baina al-usul wal furu'. Huu ndio msimamo wetu, hakuna tofauti katika mambo ya usuli ya kiitikadi na mambo ya furu', hakuna tofauti. Yule ambaye amekosea katika jambo hili, nususi, mfano tunasema kufanya jambo fulani ni kufuru, watu wanasema namna hiyo, na wanachuoni wanasema hivyo. Imam Shafi pia akasema hili ukafiri, mtu anafanya hivi anakuwa kafiri. Lakini tunapokuja kwa mtu muayyan, sasa huyu ndo kafanya, huyu kafanya hivyo, pengine mtu anakuja anasema Allah hana majina bwana, hana majina, jina lake mmoja tu ni Allah. Tumtazama, kumbe jahili, atumwambie wewe umekufuru, umekuwa kafir. Tumwambia kauli yako hii ni kufuru, na sawa sawa utakiwa uitakidi hivi, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Alafu tutamtajia majina ya Allah kwenye kitabu na sunna. Haya ndio majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumbainishia hujja, tumsimamishia hujja kabla ya kumkufurisha. Akiendelea sasa baada ya kusimamishwa hujja, itathibiti juu yake kufuru, kama vile wanawachuoni wanavyosema tariku salati kafir, yani mwenye kuacha swala amdan, kwa makusudi, kafir. Lakini tuje kwa mtu mmoja mmoja, sasa huyu ndio haswali huyu, je huyu kafiri? Bwana huyu, bwana Ali au bwana Muhammad huyu haswali huyu, je sasa huyu kafiri? Tunakuja na masala ya kubainisha hujja. Mimi sikujua kwamba ni wajibu. Mimi najua kuswali Ijumaa ni Ijumaa, Ramadhani naswali, siku nyingine siswali. Atasimamishwa hujja, atasomewa ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio utaratibu wa dini. Hivyo hivyo katika bid'a, jambo fulani bid'a, hailazimu kuwa kusema jambo fulani ni bid'a kwamba huyo aliyelifanya au mubtadi. Hakuna istilzam, hakuna talazum. Na haya wanayozungumza wanawachuoni, na ndio maana utakuta kuna mambo ambayo wanawachuoni wanayahukumu kuwa ni bid'a na wengine katika wanawachuoni wameyafanya na hawahukumiwi kwamba wao ni mubtadi'a, kwa sababu kuna judhuru, haijamfikia ile sahihi, iko wapi, yaona kwamba ni sawa. Sasa turudi katika jambo mathalan la kunuti alilozungumza yeye, anasema utakuta huko katika mitandao.
Utakuta huko kwenye mitandao kunuti bwana hamna katika sala alfajiri. Hizi ni bidaa zao tu wamezileta.
Amesema maneno haya. Sasa suala hili haliko, tuligusia pia kidogo ile ya jana, tumefanya kuwa ni mulgha, Tunazungumza ili yote ije kwa pamoja, mtiririko huu. Katika tuliyozungumza kwenye darasa ya jana, lakini ndio haya tunayosema leo, ndio kwamba hadithi zilizokuja katika suala la kunuti ya alfajiri au masala ya kwamba kunuti ya alfajiri ni bid'a, si mambo ya mtandaoni mtandaoni, ni mambo ya vitabuni vitabuni huko. Ukipita kwenye vitabu huko utakwenda kuyaona. Sasa kama watu siku hizi wameacha vitabu wakimbilia kwenye mitandao na wakaanza kutafuta wakiyadhania kwamba haya ya huko ni ya huko, basi watakuwa wamekosea. Wanatakiwa warudi watu kwenye vitabu vya hadithi, vitabu vya fiqh, wayaangalie masala haya kwa macho mapana, kwa jicho la undani kabisa, jicho la ilmu. Suala la kuwa kunuti katika kudumu kuleta kunuti katika swala ya alfajiri kuwa ni muhdath au ni bid'a, nini hukumu yake? Ni mambo ya kimtandao? Hapa nataka nitaje kitabu chepesi katika kukirejea, Bulughul Marami. Kitabu Bulughul Marami ni cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Katika kitabu Sala ambayo ni babu sifatu sala, amezitaja hadithi za kunuti. Hadithi Anas bin Malik anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qanata shahran ba'da ar-ruku'i yad'u ala ahya'in min ahya'i al-arab thumma tarakahu, muttafaqun alayhi. Imepokewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunuti mwezi mzima baada ya kurukuu, akiwaapiza makabila miongoni mwa makabila ya Waarabu, kisha akaliacha hilo. Hapa pametokea khilafu kwa wanachuoni, wengine wasema ameliacha lipi, hilo la kuwaapiza au ameacha hilo la kukunuti? Lakini hata ukisema kwamba akaacha la kuwaapiza, halitiliwi nguvu na hadithi nyingine, kwa sababu hapa haikutajwa kunuti ya alfajiri tu, hapa inakusudiwa kunuti ya nawazil. Limetokea janga, limetokea jambo fulani, wataka kuwaapiza makafiri, wataka kuwaombea Waislamu, umepatwa na janga fulani, basi kunuti italetwa katika swala zote za siri na za dhahiri kwa mujibu wa janga lililokuwepo. Ama kunuti ya witri hiyo iko, wamekhtalifiana pia wanaochuoni, je, ni kila siku au ni katika hivi, lakini kunuti iko na hadithi yake na dua yake ipo, kaifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumfundisha mjukuu wake Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Kwa hiyo hadithi ya kwanza ya Anas. Sasa katika riwaya ya Ahmad na Ad-Daraqutni mfano wa hivyo, alafu kwa wajihi mwingine akazidisha al-Imam Ad-Daraqutni anasema fa amma, katika ziada iliyokuja, fa amma fi subhi falam yazal yaqnutu hatta faraqa ad-dunya. Ama katika swala ya asubuhi aliendelea kukunuti, hakuacha kukunuti Mtume swalla sallam mpaka akafariki dunia. Sawa, hii tutolea maelezo. Baada ya haya akaitaja hadithi nyingine wa anhu kutoka kwa Anas vile vile, kana la yaqnut illa idha daa liqaumin au daa ala qaumin, wasahahu Ibn Khuzaimah. Kisha wa an Sa'd bin Tariq al-Ashja'i radiyallahu anhu qala qultu li abi Sa'd bin Tariq asema, nilimwambia, nilimuuliza baba yangu, ya abat, ewe baba yangu, innaka qad sallaita khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wewe baba umeswali nyuma ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Abi Bakr, na nyuma ya Abu Bakr, wa Umara wa Uthman, na Umar na Uthman, wa Ali, na nyuma ya Ali bin Abi Talib. Katika riwaya nyingine, ha huna fi Kufa, Umeswali nyuma ya Ali bin Abi Talib hapa katika msikiti wa Al-Kufa. Afakanu yaqnutuna fil fajr? Sualu wadih. Je, walikuwa wakikunuti katika swala ya alfajiri? Qal, akasema Tariq al-Ashja'i au Tariq al-Ashyam, akasema kumwambia mwanawe, ai bunayya muhdathun, ewe mwanangu, huo ni uzushi. Rawahu al-khamsa illa Aba Daud. Wamepokea hadithi wanawachuoni watano, An-Nasai, At-Tirmidhi, Ibn Majah na Ahmad. Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahih, wa huwa kama qala rahimahullah ta'ala hadithun sahih ala sharti Muslim. Muhdath. Sasa kumbe lugha hii ya kuwa ni uzushi iko ndani ya vitabu. Wewe hujui Bulughul Maram Othman Maalim, mpaka ukimbilie kwamba kwenye mitandao huko kuna watu wasema. Si lugha iko kwenye vitabu wanachuoni wanaizungumzia. Kama una jawabu la kielimu ndio useme hii hadithi haijathibiti mathalan, si sahihi kwa sababu moja, mbili, tatu, kwa misingi ya ilmu. Sema watu wakusikia. Au useme kweli hadithi imethibiti, lakini neno muhdath maana yake hapa ni sunna, si bid'a, si uzushi. Lete lugha na maneno, fanya taujihi ili iwe kwamba wale wanaosema wasikosea. Sasa ni hadithi imezungumzwa, iko katika vitabu. Sasa ukirejea kwenye Subulu Salam ya Imam al-Allama Muhammad bin Ismail al-Amir as-San'ani, alipokuwa akisherehesha hadithi hii akasema, akamtaja Abu Hanifa, wa amma Abu Hanifata wa man dhukira ma'ahu fa innahum ja'aluhu manhiyan anhu. Ama Abu Hanifa na wale waliotajwa pamoja naye wameifanya hadithi hii, wao wameifanya hadithi hii kuwa ni jambo hili la kunuti lenye kukatazwa, lihadha alhadith, kwa sababu ya hadithi hii, li'annahu idha kana muhdatha fahuwa bid'atun wal bid'atu manhiyun anha. Subul Salam juzu ya kwanza ukurasa wa 226 katika tahqiqi ya Subh Halaq, asema itakapokuwa ni muhdath limezuliwa, basi ni bid'a na bid'a imekatazwa. Sasa sahaba aulizwa na mwanawe, baba, vipi kunuti ya alfajiri? Asema hiyo bid'a. Baba, wewe umeswali nyuma ya Mtume swalla sallam, umeswali nyuma ya Abu Bakar, umeswali nyuma ya Umar, umeswali nyuma ya Uthman, umeswali nyuma ya Ali bin Abi Talib, yani umeswali nyuma ya Mtume swalla sallam na makhalifa waongofu wanne wote umeswali nyuma yao. Je, afakanu yaqnutuna fil fajri? Je, walikuwa wakikunuti katika swala ya alfajiri? Jawabu, ay bunayya muhdathu, ewe mwanangu, kijana wangu, mtoto changu wewe, hiyo ni bid'a, ni uzushi. Sawa. Sasa ni mtandaoni kwenye vitabu kwamba huko mtandaoni huko watu wasema kunuti bid'a. Subulu Salami huna wewe, kanunue soma katika Subulu Salami, utaona Imam al-Amir as-San'ani, utaona anakueleza ni bid'a. Sasa suala linakuja, je, anayefanya bid'a, kila anayefanya bid'a hawamzushi? Hilo swala jingine. Sasa ndio hayo tulieleza kwamba si kila anayefanya bid'a awa ni mzushi. Mwingine hupewa udhuru kwa ijtihadi. Maulama hao wengine katika madhhabi ya Maliki na madhhabi ya Shafi wanaona kunuti iko, wakiegemea kwenye hadithi ya Anas, amma fi subhi falam yazal yaqnut hatta faraqa ad-dunya wal hadithu dha'ifun. Hivi ndivyo walivyosema wanawachuoni kwamba hadithi hii ni dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu imepokewa kutoka kwa Abu Jaafar ar-Razi, Isa bin Mahan, kutoka kwa Ar-Rabi' bin Anas, kutoka kwa baba yake Anas bin Malik. Na Isa bin Mahan ni sayyi'ul hifdhi. Baadhi ya wanawachuoni wamefanya tahsin, lakini ukizikusanya zile akwali zote zinazozungumzwa kuhusu mtu huyu utaona kwamba anapokea hadithi dhaifu na hadithi zake anazopokea nazo hazikubaliki. Na wanasema wanawachuoni, shaykhun yahimu kathiran au fihi dha'f wa huwa min ahli as-sidq sayyi'ul hifdh saduq laysa bimutqin kana yanfaridu 'an al-mashahir bil manakir.
Bali hata al-Imamu Ibn Kathir katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri alikielezea kisa cha Isra na Mi'raj, akataja kwamba Abu Ja'far ar-Razi qala fihi al-Hafidh Abu Zur'a yahimu fi al-hadith kathira wa dha'afahu ghayruhu aidan ووثقه بعضهم والظاهر أنه سيء الحفظ ففيما تفرد به نظر. الحافظ ابن كثير يجب تفسير ابن كثير wote. Sasa watu wengi katika hili, katika masala ya kunuti ya alfajiri, wanaghurika na maneno ya uongo na talbisi alizozifanya Saqqaf. Saqqaf ana kitabu chake kikiita Sahihu Sifati Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka'annaka tanzuru ilayha. Hiki kitabu wazushi wengi watembea nacho mifukoni mwao, wakikifanya kama ndiyo fimbo ya kuwachapia wale wenye kuyapinga baadhi ya mambo ya bid'a, na hasa yale ambayo Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameyasimamia. Katika kitabu chake hiki amesema uongo Saqqaf, na uongo huu unaoghuri watu wengi. Amesema hivi katika ukurasa wa 224, qad akhtaa man dha'afa hadha alhaditha bi Abi Ja'far al-Razi Isa ibn Mahan alladhi fi isnadi. Saqqaf asema hivi, hakika amekosea mwenye kuidhoofisha hadithi hii kwa sababu ya Abu Ja'far ar-Razi ambaye jina lake ni Isa bin Mahan ambaye yuko katika isnadi yake. Wadhālika lianna Aba Ja'far dha'ifun fi riwayatihi an Mughira faqat, yasema hivi, na hilo ni kwa sababu Abu Ja'far huyu ni dhaifu katika riwaya yake kutoka kwa Mughira tu, kama qala a'immatu alhadithi alladhina wathaquhu, kama walivyosema wanawachuoni wa hadithi ambao walimtia nguvu huyu bwana Yahya ibn Ma'in wa Ali ibn al-Madini. Wa hadha alhadith lam yarwihi an Mughira, hadithi ya kuipokea kutoka kwa Mughira, na huyu bwana hadithi zake ni dhaifu kutoka kwa Mughira tu. Saqqaf kasema hivi. Kwa hadithi ya kuipokea kutoka kwa Mughira, wa inma rawahu an ar-Rabi' bin Anas fa hadithuhu sahihun huna wa qad kadhaba wallah. Amesema urongo kwa sababu tadhifu ya maulama kumdhoofisha huyu bwana ni mutlaq, hawakuifunga kwamba mpaka akipokea kwa Mughira ndio inakuwa dhaifu, lakini akipokea kwa mwingine ni sahihi. Hakuna aliyesema maneno haya, bali baadhi yao wamesarih riwaya zake anazozipokea kutoka kwa watu mashahiri kwamba analeta mambo ya ajabu. Ibn Hibban amesema maneno haya, kana yanfaridu an al-mashahir bil manakir la yu'jibuni al-ihtijaj bi hadithihi illa fima wafaqa athiqat. Hicho nikisema Imam Ibn Hibban. Huyu bwana alikuwa anapwekeka kupokea kutoka kwa watu walio mashuhuri kwa hadithi manakir, na mimi sipendezewi na kufanyia hujja hadithi zake isipokuwa zile ambazo amewafiki mathiqat, lakini akitafarrad kama alivyotafarrad kwenye hadithi yani Rabi' bin Anas an Anas, kama alivyotafarrad hapa, basi hadithi zake zitafanywa hujja. Na maneno haya utayapata kwenye Tahdhibu Tahdhib ya Al-Hafidh Ibn Hajar. Amesema tena Ibn Hibban, kana an-nasu yattaquna min hadithihi ma kana min riwayati Abi Ja'far anhu lianna fi ahadithi anhu ittiraban kathira. Angalia tena hiyo ni kwenye tarjama ya Ar-Rabi' bin Anas. Huyo Ar-Rabi' bin Anas ambaye Abu Jaafar anapokea kutoka kwake, kutoka kwa Anas kwamba Mtume swalla salam alikuwa akileta kunuti akisha akaacha, ama katika swala ya alfajiri aliendelea kukunuti mpaka akafariki dunia. Riwaya hii anapokea Abu Jaafar kutoka kwa Ar-Rabi' bin Anas kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Sasa riwaya yake kutoka kwa Rabi' Al-Imam Ibn Hibban katika tarjama ya Ar-Rabi' bin Anas kwenye kitabu Athiqat, kama alivyonukuu Al-Hafidh bin Hajar katika Tahdhib, Tahdhib at-Tahdhib, anasema hivi: annasu, yani watu wa hadithi, maimamu, yattaquna min hadithihi, walikuwa wakijikinga kupokea hadithi zake, wanachukua wanazikataa hadithi zake. Huyu Rabi' bin Anas, ma kana min riwayati Abi Ja'far anhu, muda wa kuwa ni katika riwaya ya Abu Ja'far kutoka kwake.
Lianna fi ahadithihi anhu, kwa sababu kuna katika hadithi zake Ar-Rabi bin Anas kutoka kwa huyu Abu Jaafar ittiraban kathira. Sasa wanadanganya Sagafu, wanasema riwaya za Abu Jaafar Abu Jaafar ar-Razi Isa bin Mahan ni dhaifu kutoka kwa Mughira tu. Wakishadanganya hivyo na watembea kitabu kila mahali alipokwenda, Sagafu yupo hapo kasema si maneno ya sawa sawa. Haya, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii haikuthibiti kwamba alikuwa akikunuti kisha akaacha kukunuti isipokuwa katika alfajiri, bali kinachothibiti ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikunuti kiasi cha mwezi tu, kisha akaacha kukunuti na kuombea laana. Yote kayaacha, thumma taraka, kayaacha yote, si moja. Na ndio maana sahabu yule Abu Malik al-Ashja'i akathubutu kusema ay bunayya muhdath, ewe kijana wangu ni uzushi. Hiyo ndio tahqiqi ya ilmu. Sasa likikubainikia hili, watakiwa ulifuate, na si dhambi kusema bid'a, kwa sababu lishasemwa na walitangulia katika masahaba na wengineo waliokuja baada yao. Si dhambi, na wala si kufanya hivyo si kuwatuhumu wengine kwamba wale ni mubtadia. Suala, na hili nilizungumza juzi tu kabla ya maneno ya huyu. Je, mtu amekwenda mahali afika pale msikiti wa watu wake wanakunuti alfajiri, ataswali au haswali? Jawabu ataswali. Acha ujinga wa kukimbia jamaa eti waswali nyumbani kwamba eti msikiti ule watu wanakunuti. La, usiache kuswali jamaa kwa sababu hiyo. Watu hawataacha kuswali jamaa kwa sababu imamu anakunuti. Je, atakunuti pamoja naye kwa maana atanyanyua mikono? Pana khilafu. Baadhi ya wanawachuoni wanasema atanyanyua mikono kwa sababu ni jambo ambalo kuna tasamuh ndani yake. Wengine wanasema hapana, kwa sababu yule amekhalifu pale utamkhalifu na haitajuzu. Wengine wanasema haitajuzu kumkhalifu imamu, inma ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili afuatwe, kwa hiyo mfuate katika ile mukhalifu. Ni jambo limekuja likafuruuli na khilafu, lakini hakuna anayesema kwamba wanaokunuti makafiri. Maneno yameyatoa wapi? Watu wa motoni, mijitu ya motoni, hakuna anayesema maneno haya. Kama kuna mambo yanasemwa ni bid'a na bid'a ni motoni, hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno ya mtu fulani na maneno fulani. Kwa hiyo watu watabaki katika misingi ya sawa sawa. Inapokuja suala sasa kwamba tunataka kumhukumu mtu fulani, kikundi cha watu fulani, tuhakikishe hoja zimesimama, au pengine watu wale wana tawili ambayo ni saigh tawili, tutawapa udhuru kwa ile tawili yao, hatutawakufurisha. Lakini taasubi tu kwamba maimamu wote hao bwana, mashekhe wote waliokuwa hawajui. Sasa hilo hatukubali.